Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine ya kisasa kabisa nzuri yenye mvuto, na nyumba yetu ina jumla ya vyumba vinne. Chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni self na vyumba viwili ni single bedroom, ikiwa na sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, na ikiwa na choo cha public pia bila kusahau. Nikukumbushe tu kwa wewe mkazi wa Katavi, sasa unaweza kununua kiwanja, ukanunua kiwanja bila tabu, bila shida, bila makando kando kwa kupitia Dalali Mpanda. Wanapatikana Mpanda, watafute. Namba ya simu ndio hiyo imeonekana hapo. Hapa na kuonesha sample ya ramani hiyo ambayo unaenda kuizungumzia muda huu. Sample yake ndo kama ambavyo unavyoiona hapa. Upana ina jumla ya mita 14.7 na urefu ni jumla ya mita 13 kamili. Sasa hapa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni kubwa, lina kila kitu, lakini pia halina umbo kubwa sana. Ukiangalia tuna sebule kubwa ya kutosha, dining, jiko, store na tuna vyumba viwili ambavyo ni single bedrooms, ina chumba kimoja ambacho ni self bedroom na chumba kimoja ambacho ni master bedroom. Kwenye master bedroom nafasi yake tumeipa kubwa kuhakikisha kwamba mtu anaishi katika master hii basi anaweza akawa na huduma zaidi ya kuwa tu na choo ndani yake. Kumbuka katika jengo hili kuna master na self. Kwa nini tu moja imeitwa master, nyingine imeitwa self, na zote zisiitwe self au zote zisiitwe master? Ni kwamba master bedroom ni chumba kikubwa chenye kitu kingine cha ziada ukiachana na choo ndani yake, na ndio maana kwenye ramani yetu hapa, kwa mujibu wa ramani hii, kuna chumba kimoja ambacho kina choo ndani yake, lakini kina chumba kwa ajili ya kubadilishia nguo. Sasa hii ndio master bedroom ambayo sisi tumekuwa tukimaanisha katika ramani yetu hii. Lakini hapa hapa kwenye ramani hii kuna chumba ambacho ni chumba na choo ndani yake, nacho pia ndio self bedroom ambayo tumekuwa tukimaanisha kwenye video hii au kwenye ramani hii. Kwa hiyo kama utakuwa unaweza kujiuliza maswali kwamba master ni ipi na self ni ipi, basi najua hapo utakuwa umepata majibu vizuri sana. Na ukiachana na hapo pia kuna public toilet. Nikikwambia muundo wa vyoo ambavyo tumetengeneza au tumeplani kwenye jengo hili, ni vyoo ambavyo vyote vinatumia chumba kimoja, kwa maana kwamba katika chumba kimoja kutatumika choo, lakini pia kutatumika bafu. Vyoo vyote kuanzia choo ambacho kipo kwenye master bedroom, choo ambacho kipo kwenye self na choo cha public, vyote vimedesigniwa kwa muundo huo, kwa maana kwamba ni chumba kimoja ambacho utakitumia kama choo, lakini pia utakitumia kama bafu. Sasa hivi tuko katika teknolojia ambayo mtu atalazimika kutumia sehemu ndogo tu katika chumba cha choo, kwa maana sehemu ya kuwekea sinki la choo, ili aweze kupata huduma hiyo, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao hatutumii vyoo vya shimo. Kwa hiyo hii nayo imetufanya tuweze kuitumia kila eneo au kila square meter ambayo imedesigniwa kwenye jengo letu. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha muonekano wa 3D. Nafikiri unaweza ukarejea maelezo yangu ambayo nimekuwa nikiyatoa katika ramani ile, kwa sababu sasa hivi tunajaribu kufupisha maelezo ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza videos nyingi zaidi, kuhakikisha kwamba unapata wasaa kuzisikiliza zote na kuzitazama zote. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha muonekano wa 3D. Nikukumbushe tu unaweza kutufollow mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia ramani zetu hizi zinapostiwa kote huko, ukianzia Facebook, iwe ni Instagram, Twitter, TikTok, kote huko tunaposti ramani na unaweza kuandika Makazi Mpanda na ukapata kirahisi sana. Ukiangalia swala la usalama kwenye jengo letu hili, usalama umeimarishwa kwa asilimia kubwa. Unaweza ukaenda kupitia ile sample ya ramani yetu utanielewa zaidi, kwa sababu mtu anaingia katika nyumba hii kwa mara ya kwanza ni ngumu kuweza kuelewa mpangilio wa vyumba umekaa wapi, chumba hichi kiko wapi na hichi kiko wapi. Hii ni kwa usalama kwa ajili ya yule ambaye anaishi katika nyumba hii, lakini yeyote yule ambaye yuko ndani ya nyumba hii anakuwa salama, kwa sababu hata kama mtu amepangilia kufanya jambo ambalo sio zuri, una uwezo wa kushtuka mapema na kuweza kuchukua tahadhari. Sasa hii ni nyumba inakusaidia, sio kwamba tu kuna baadhi ya nyumba ambazo mtu akiingia anaweza akajua bwana chumba ni kile pale, chumba ni kile pale. Hii ni hatari sana, kwa sababu sio kila anaingia kwenye nyumba yako basi anakuwa na nia njema. Lakini pia kwenye nyumba hii kuna porch au veranda ni mbili. Kuna veranda ya upande wa mbele wa nyumba na veranda ya upande wa jikoni. Hii ina maana ya kwamba nyumba inaweza ikajiendesha yenyewe bila hata kutumia veranda ya upande wa mbele wa nyumba. Unaona veranda hii inaonekana hapo ni veranda ya upande wa nyuma ya nyumba. Licha ya kuwa na veranda mbili, lakini pia veranda nazo zimetumika kutengeneza muonekano, na kama ambavyo unaweza kuona nyumba hata kama kwa upande wa nyuma inaonekana ni nyumba nzuri na bora imara kabisa, kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Wewe tu cha kufanya follow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia usisahau kusubscribe. Hiyo ni muhimu sana kuliko vyote kabisa. Ukisubscribe video kama hizi unakuwa unazipata kiurahisi mno na kwa haraka zaidi, kwa sababu tunapokuwa tumeweka video kama hivi inakuwa na maelezo ya kina na yanayohusiana na ramani hiyo. Kwa hiyo kama kuna ramani ambayo wewe unakuwa umeiona ni mtandaoni, iwe ni Instagram, Twitter, tumepost sisi kama Makazi Mpanda, basi ujue YouTube pia tumeweka video yake. Unaweza ukaja huku pia ukapata video yake na maelezo yakawa ya kutosha, ukapata maelezo ya kina na kila kitu kikawa mwake kama ambavyo inavyotakiwa kuwa. Logo yetu ndio hiyo unaiona juu hapo kwa upande wa kushoto. Hiyo ndio logo ya Makazi Mpanda. Kwa hiyo ukiona ramani imepostiwa ikiwa na logo hiyo, basi ujue ni moja kwa moja ni Makazi Mpanda ndio wanahusika. Lengo ni kuhakikisha kwamba nchi nzima, dunia nzima na mtaa wako wote unapendeza na unakuwa na muonekano mzuri pale ambapo utakuwa umejenga kwa ramani, kwa sababu unakuwa unajua kile ambacho wewe unaenda kukijenga. Huo ni umuhimu wa kujenga kwa ramani. Mtu anayejenga kwa ramani anajua ni kile ambacho yeye anaenda kukijenga, kwa sababu kama haujengi kwa ramani unaweza ukajikuta baadaye unamlaumu fundi kwamba bwana, umejenga kitu ambacho mimi sikuhitaji, mimi nitaka ujenge 1 2 3. Na hapo sasa unajikuta umeshatumia pesa na unajua utafutaji wa pesa bwana, pesa haipatikani kirahisi. Sasa ili kuhakikisha kwamba haupotezi pesa yako, unatakiwa umeandaa ramani kama ambavyo unaona picha hizi zinaonekana hapa. Kwa hiyo hata jengo lako pia utalitizama kabla hata ya kulijenga. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna jambo la kubadilisha, unaweza kusema hichi nataka kiwe 1 2 3. Sisi tunapokea maoni ya watu tofauti tofauti, vile ambavyo namna ambavyo unahitaji tukudesignie nyumba yako, sisi tunaifanya kwa namna ambavyo wewe unahitaji, kuhakikisha kwamba baadaye tunapata jibu ambalo linakuwa ni sahihi kati yetu sisi na wewe pia. Huu ndio muonekano wa bati kwa muonekano wa juu tu. Wa follow Dalali Mpanda kama unahitaji kiwanja na huko mkoa wa Katavi. Lakini pia subscribe YouTube channel hii ili uweze kufika na video nyingi ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa YouTube. Namba yetu ya simu ni 0758 260 690. 0758 260 690. Ndio kama ambavyo inaonekana hapo kwenye screen yako, lakini pia unaweza ukatufollow mitandao ya kijamii kama nilivyoweza kukuambia. Sisi tunapokea ushauri, maoni, lakini pia kwa maelekezo ambayo wewe unahitaji tukuandalie ramani, basi tunayapokea vizuri sana. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.